Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kwa heshima na taadhima naomba kutoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa mizani ya kisasa katika eneo la Kimokouwa, wilaya ya Longido. Kituo cha mizani cha Kimokouwa kilianza kujengwa tarehe 11 Mei 2020 kwa lengo la kudhibiti uzidishaji uzito wa magari yanayotumia barabara kuu ya Arusha hadi Namanga, ili pia kuwezesha miundombinu ya barabara kudumu kwa muda uliokusudiwa tangu ilivyokuwa unasanifiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mizani hii inapima magari pande zote mbili za barabara, yaani magari yanayotoka Namanga yatapimwa upande wake na yale yanayotoka Longido au Arusha yatapimwa upande wake, hivyo kuondoa ucheleweshwaji kwa wasafirishaji. Aidha, barabara hii ni sehemu ya barabara kuu ya kimataifa inayojulikana kwa jina la The Great North Corridor ambayo mtu anaweza kusafiri kutoka Cairo, yani huko Misri, kupitia Nairobi na kupitia Kimokouwa hapa tulipo kuelekea Babati, Dodoma, Iringa, Tunduma hadi Cape Town, Afrika ya Kusini. Kwa kujua umuhimu huo, kituo hiki kimesanifiwa na kujengwa kwa kufuata viwango vya kimataifa. Eneo hili ni mojawapo ya maeneo yaliyopendekezwa kwenye mpango wa kikanda wa upangaji wa maeneo ya kuweka vituo vya mizani, yani Regional Weighbridge Location Plan, kwa nchi za utatu ambazo ni nchi za SADC, EAC na COMESA. Mheshimiwa mgeni rasmi, usanifu na ujenzi wa mizani. Kituo hiki cha mizani kimejengwa kwa kutumia fedha zetu za ndani na mhandisi mshauri aliyefanya kazi ya usanifu na usimamizi wa ujenzi wa mradi huu ni kampuni ya kizalendo inayoitwa Ambicon Engineering Limited ikishirikiana na kampuni inayojulikana kama GPS kwa gharama ya shilingi milioni 682,300,000 bila kuhusisha VAT. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkandarasi aliyetekeleza mradi huu ni kampuni inayoitwa CRJE East Africa kwa gharama ya shilingi bilioni 14 milioni 35 laki 968 na 698.3. Utekelezaji wa mradi umekamilika tarehe 21 Januari 2022 na sasa uko kwenye muda wa matazamio wa miezi 12, yani defect liability period, kwamba itakapofika 21 Januari 2023 kama hakuna defect zozote, basi mkandarasi atakuwa amemaliza kazi yake. Aidha, kuna fedha zilizotumika jumla ya shilingi milioni 380 laki 470 na 467 kulipa fidia ya mali na ardhi kwa wananchi ambao waliathiriwa na mradi huu.
Ndugu wananchi, pamoja na juhudi za serikali za kuboresha mtandao wa barabara zetu, vitendo vingi vinavyofanywa na baadhi ya watumiaji wa barabara ambavyo vinachangia sana kuharibika mapema kwa barabara, kubomoka kwa madaraja na kuharibika kwa mazingira kwa ujumla. Baadhi ya vitendo hivyo ni kuzidisha uzito wa magari, kumwaga mafuta barabarani, kuziba mifereji ya maji na uegeshaji holela wa magari barabarani. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana wamiliki wa vyombo vya usafiri kuzingatia sheria za nchi, ikiwepo ni pamoja na kutozidisha uzito kwenye magari yao, kuacha kumwaga mafuta barabarani na kutoharibu miundombinu ya barabara na madaraja. Tukifanya hivyo, tunaamini kwamba barabara zetu zitaishi kwa muda mrefu. Ndugu zangu, tumeweka mezani. Mezani ni jambo kubwa sana. Maana ya mezani ni kupima haki, na sisi tutakaosimamia mezani hii tutende haki. Unajenga mezani ama unaweka mezani, lakini usipotenda haki ina athari kubwa kwa wenye magari na taifa kwa ujumla. Mezani hii kama tutaisimamia vizuri, na wale watakaopata fursa ya kusimamia kama watakuwa makini, itapunguza sana changamoto. Sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa, tumefunga mezani, lakini wanaosimamia mezani hawatendi haki. Gari linapima kwenye mezani hii, likienda kwenye mezani nyingine, hapa pengine imepata uzito wa tani 10, Ikienda kwenye mezani nyingine inapata tani 10.1, inakuwaje? Na bahati nzuri nimesikia yuko mtu wa vipimo hapo. Tunafanya calibration, maana tunacheki hizi mezani. Inakuwaje mezani A mtu anapata tani 10.2 ama tani 10, mezani B anapata tani 11, inakuwaje? No, simamia mezani, tendeni haki. Ndiyo maana mezani, mchungaji alisema pale, tutende haki. Tusipofanya haki, hatuwatendei haki wa Tanzania.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri, unapomuona Jumbe basi ndio hapo hapo. Najua leo umekuja kwa shughuli ya kufungua mizani, lakini we mwenyewe unajua na nchi inajua na ulimwengu unajua. Mheshimiwa Rais ameifungua nchi. Barabara hii unayoiona hii ndio barabara kubwa inayokwenda nchi jirani ya Kenya. Na watalii sasa walioanza kufumuka kuja nchini kwetu ni wengi, na wengine wanatokea nchi jirani ya Kenya. Sasa Mheshimiwa Waziri, nataka nikuombe, nimetumwa na wananchi wangu wa Longido nikwambie, tunakuomba jambo moja tu kubwa. Mji wa Namanga hauna taa za barabarani na ndio lango kubwa la kuingilia watalii. Tunaomba Mheshimiwa Waziri utuwekee wewe na wataalamu wako tupate taa za barabarani kwenye mji wa Namanga. Ukitoka Namanga ukifika kwenye mizani Ramu Starehe hapa mambo yanakwenda, taa zinawaka usiku. Ukitoka hapo ukivuka kilomita 5 hakuna taa. Wananchi wa Longido mjini, na Mheshimiwa Diwani kaniambia niseme sana, nikuombe sana, na mji wa Longido kwa kilomita chache kutoka kwenye hospitali ya wilaya, makao ofisi ya mkurugenzi, inapita mahakamani kwa mkuu wa wilaya, ofisi ya OCD mpaka kwenye mnada pale. Na Mheshimiwa Waziri, ukituwekea hizo taa tutakushukuru sana.